Ya jana umetamatika mkutano mkuu wa siku mbili wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwakutanisha wajumbe takriban 1900 kujadili ajenda mbalimbali za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mapema mwezi Oktoba mwaka huu.
Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni mgombea urais Samia Suluhu Hassan amempendekeza katibu mkuu wa chama hicho Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu ujao mwezi Oktoba 2025.
Hii ilikuwa surprise bwana siku ya jana watu walibaki midomo wazi.
Hatari.
Dr. Nchimbi anatambulika kama mwanasiasa mwandamizi aliyeshika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama cha CCM na serikali ya Tanzania katika miongo mitatu iliyopita. Taarifa yake Martha Magawa inamwangazia vema kabisa mwanasiasa huyu.
Sasa nataka nililete kwenu jina la kijana wetu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Kada huyo alizaliwa Disemba 24 mwaka 1971 mkoani Mbeya. Ameanza kukitumikia chama hicho mwaka 1998. Amewahi kushika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya Kikwete na aliteuliwa kuwa balozi na hayati John Pombe Magufuli na kuiwakilisha Tanzania nchini Brazili na baadaye Misri. Kwa mujibu wa Rais Samia, makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Mpango alimuomba apumzike na ameridhia, na ndiyo maana amemteua Nchimbi. Mpango ataendelea na majukumu yake kama makamu wa rais mpaka uchaguzi utakapofanyika sawia na Nchimbi ambaye ataendelea na majukumu yake ndani ya chama hicho kwa sasa. Makada na wanadiplomasia wenzake wanasema ni mtu sahihi kwenye nafasi hiyo kutokana na uzoefu wake wa uongozi ndani ya CCM. Kadhalika si mnafiki na hana makundi. Historia ya Dr. Nchimbi ndani ya CCM unaweza kuifananisha na umri wa mtu mzima. Ameanza kuwa kiongozi katika chama hicho mwaka 1998 alipochaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC. Hakuishia hapo, baadaye alichaguliwa na wajumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM kuwa mwenyekiti wao na hivyo aliiongoza jumuiya hiyo pia. Mwaka 2005 mwanasiasa huyo alijitosa katika kinyang'anyiro cha kuwania ubunge wa Songea mjini alikopata ushindi wa asilimia 67.6 dhidi ya mpinzani wake mkuu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edson Mbogoro. Ubunge wake ulifungua milango mingine ya nyadhifa ndani ya serikali. Januari mwaka 2006, rais wa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Alihudumu kwenye wadhifa huo kwa miezi 9 na Oktoba mwaka huo alihamishiwa Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana akiwa na nafasi ile ile hadi Februari mwaka 2008. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Dr. Nchimbi alikuwa miongoni mwa makada wa CCM waliotangaza nia ya kuwania urais wa tiketi ya chama hicho. Hata hivyo, John Pombe Magufuli ndiye aliyepitishwa kupeperusha bendera ya chama hicho. Baada ya uchaguzi huo mwaka 2016, Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil, kisha mwaka 2022 aliteuliwa kuiwakilisha Tanzania nchini Misri alikohudumu hadi mwaka 2023 na kurudi nchini. Machi mwaka 2017 akiwa balozi wa Tanzania nchini Brazili, Dr. Nchimbi aliwahi kukumbwa na msukosuko ndani ya chama chake akipewa onyo kali na adhabu ya kutogombea nafasi yoyote kwa kipindi cha miaka 4. Adhabu hiyo ilitokana na kile kilichoelezwa na Chama cha Mapinduzi kuwa ni usaliti katika uchaguzi wa mwaka 2015. Hata hivyo, makada wengine wa chama hicho walifutwa wanachama akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa chama hicho Sofia Simba. Katika uchaguzi huo, Dr. Nchimbi alijitokeza hadharani kupinga uamuzi wa CCM kumpendekeza Magufuli kuwa mgombea wa urais. Ripoti na Martha Magawa, Kasri wa Kikeke, Crown Media.
Shukrani sana Martha Magawa kwa kuangazia taarifa hiyo kuhusiana na Nchimbi, dokta huyu kwa kina zaidi na watu wengi kuweza kumfahamu kwa kina. Na kushukuru wewe ambaye unatuandikia ujumbe wako kupitia channel yetu ya YouTube. Na uona ujumbe wako Salvatore Stefano kutoka Masumbwe Mbogwe Geita, unasema hakika nishati jadidifu ni mkombozi wa mazingira, hongera kwa vinara wote.
Wa nishati safi. Hii ni habari ambayo tumetoka kuiangazia dakika chache zilizopita. Master Anatomy anasema hakika kasri la Kikeke halina mpinzani, linatupa habari mbalimbali za michezo, kisiasa na kadhalika. Endelea kusalia nasi, utajua mengi, bila kusahau michezo, burudani lililo barida kabisa. Vanillah atakuwepo hapa hapo baadaye. Baba Nasri Tizia anasema nadhani 2030 Nchimbi anaweza kuwa rais wa Tanzania. Wahehe wanasema fingers closed. Hapa studioni tunaye Said Msoga, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na historia. Tunaangazia hatua ya kutangazwa kwake Dr. Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na uchaguzi huu unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba baadaye mwaka huu. Karibu sana Said.
Asante, nashukuru.
Kwanza tuanzie kwenye hii surprise. Maana yake nini?
Kwa kweli kwa Chama cha Mapinduzi walichokifanya kwa kweli ni surprise kama ulivyosema, na kimeacha Watanzania wengi vinywa vikiwa wazi kwa sababu walikwenda Dodoma chini ya anwani ya mkutano mkuu maalum na wengi walijua
Midomo wazi. Na uchaguzi wa makamu mwenyekiti.
ndio maana yenyewe ya hilo bango. Unaposema mkutano mkuu, maanake huwa kuna mikutano mikuu ya kawaida ambayo huwa ina ratiba katika kila mwaka, wanajua kwamba kuna mkutano mkuu lazima utafanyika. Lakini unapoitwa mkutano mkuu maalum, maanake unakuja nje ile ratiba ya kawaida. Na wengi walifahamu kwamba msingi wa kuwa na mkutano mkuu maalum ilikuwa umelenga kujaza nafasi iliyokuwa imeonekana iko wazi kwa muda mrefu tangu Abdurrahman Kinana alipotangaza kujiuzuru nafasi ya umakamu mwenyekiti upande wa Tanzania bara.
Kinana.
Kwa kweli mwaka uliopita 2024, watu wengi wakajua kabisa mkutano mkuu huu maalum lengo lake ni kuweza kuijaza ile nafasi. Kwa hivyo mawazo na fikra za Watanzania wengi zilijua ni hivyo. Kwa hiyo baada ya mkutano ule kuanza na namna ulivyokuja kumalizika, ndipo ambapo tunasema kwamba hiyo surprise sasa ilijitokeza, kwa sababu yaliibuka mambo ambayo sio wengi waliyatarajia, na si tu wafuatiliaji wa mkutano, lakini nadhani hata wajumbe wenyewe waliohudhuria ule mkutano walipigwa na hiyo butwa. Lakini pia kwa maelezo ambayo hata mwenyekiti mwenyewe wa Chama cha Mapinduzi, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan alipokuwa akieleza katika mkutano ule, amekiri wazi kwamba ilimuia ngumu wakati fulani mkutano ukiwa unaendelea, mpaka ikabidi wakati fulani waombe kaka zake mwenyewe aliwaita, lakini ni viongozi wa staafu Dr. Sheini, Dr. Jakaya na Dr. Amani Abeid Karume. Akakutana nao Chemba na wakaweza kumshauri katika baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yameibuka kwenye kile kikao. Kwa nini? Ni kwa sababu kikao hicho pia kilipokea barua ya makamu rais tuliye naye hivi sasa Dr. Isidori Philip Mpango kwamba alikuwa ameomba apumzishwe.
Kupumzika.
Sasa kitendo cha kuomba kupumzika maana yake kulikuwa kuna maanisha kwamba kwa kuwa yeye ndo makamu wa rais na inavyofahamika kwa taratibu za kisheria hasa katika vyama vya uchaguzi, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, maana yake makamu wa rais ni mtu ambaye huwa anaipata hiyo nafasi akitokea kuwa mgombea mwenza wa mgombea ambaye anakuwa amewania nafasi ya urais. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu pengine Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuwa mgombea, basi makamu wake Dr. Isidori Mpango ndiye atakayekuwa mgombea mwenza wake. Sasa kama ameomba kupumzishwa, maanake hiyo nafasi sasa imebaki ipo wazi. Sasa nini kifanyike? Ni ama walipaswa wasubiri katika mkutano mkuu wa kawaida ambao pengine ungekuja miezi ya baadaye kwenye mwezi wa 4 wa 5 hivi, ambao kiutamaduni na mara nyingi ndio hiyo imekuwa ikifanyika hasa katika mwaka wa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unatarajiwa kwenye mwezi wa 10. Kwa hiyo unakuta kwenye mwezi wa 5 wa 6 hivi wanakutana mikutano kama hiyo, ndio wanaweza kuteua wagombea wa nafasi mbalimbali ambao watakwenda kushiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Kwa hivyo nafasi ile ilipobaki wazi, ndo kwa ushauri ambao pia walipeana na hawa viongozi wastaafu, wakaona kwamba tumalize hili jambo hapa hapa. Jambo hili liishe kabisa. Kwa hiyo ndivyo hatua zikachukuliwa za kuweza kutafuta jina la mtu ambaye anaweza akakava nafasi hiyo, na katika hali ya kushangaza ndio jina la Dr.
Nchimbi.
Nchimbi likaibuka.
Kabla tujaenda kumwangazia Dr. Nchimbi, hoja ama pendekezo ya kumaliza lile jambo jana ilitoka kwa kiongozi kijana kabisa, na watu wengi pia walibaki macho wametumbua, midomo pia wazi kwamba ni kijana mdogo. Hii inatupa picha kwamba tuna viongozi ambao ni machachari, vijana wanaokuja.
Kuna watu wanazaliwa na kaliba ya uongozi, na unaweza ukaona kwamba yule aliyetoa hiyo hoja ni kama aliwasaidia viongozi wakuu kuona kwamba ni hatua gani wanaweza wakazichukua katika wakati muhimu kama ule. Na kiukweli kwa kile ambacho walikikubali Na kwenda pembeni na kukubaliana kwamba kweli tulimalize hili wakati huu huu, imewasaidia na kujenga picha ambayo kiukweli imekisaidia pia hata Chama cha Mapinduzi kama taasisi ya kisiasa, kwa sababu kama wangeondoka kwenye ule mkutano bila kuwa na lile jina, ni wazi kabisa kwamba kungeibuka hisia kubwa na pengine matamanio na matarajio kwa makada wa Chama cha Mapinduzi kwamba nani sasa, ama pengine mimi ninaweza nikafaa kuiziba hiyo nafasi.
Kampeni zingeanza za chini chini.
Kwa hiyo kampeni za chini chini, minyukano ya hapa na pale tungeanza kuishuhudia kama tunayoishuhudia katika vyama vingine vya siasa hivi sasa. Kwa hiyo pengine na huko Chama cha Mapinduzi yangetokea hayo, na hizo kikirikakara sijui matokeo yake yangekuwaje, lakini kiukweli lazima zingetokea. Sasa kwa kitendo cha kuweza kulimaliza hilo kupitia katika mkutano mkuu huu maalum, manake kumeondoa sasa zile hisia na matarajio ambayo yalikuwa.
Tunarudi kwako muda sio mrefu. Tunazungumza na Saidi Msoga, mchambuzi wa masuala ya siasa na historia kutoka hapa hapa nchini Tanzania, kuhusiana na uteuzi ama uchaguzi wa Dr. Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu. Ulikuwa unamalizia ile hoja ya kijana mdogo kabisa Ng'wasi kutoa pendekezo hilo na kusikilizwa na hatimaye mambo yakawa mambo.
Ndo nikasema kwamba kuna viongozi, kuna watu huwa wanazaliwa na ile kalba ya uongozi. Unamuona tu hata watoto majumbani, wazazi wanaweza wakawa katika kutazama watoto wako ukamuona kabisa kwamba kuna mtoto ana viashiria ashiria hivi vya kuwa kiongozi, kwa sababu unakuta kwamba wakati mwingine hata kama kuna jambo ni la nyumbani, unamuona tu yeye anakuwa wa kwanza kuanza kutoa maelekezo wenzake wanapaswa kufanya nini. Kwa hiyo kuna watu wanazaliwa hivyo. Na wengine huwa wanajifunza uongozi, wanakwenda shuleni, wanakwenda vyuoni, wanasomea na wanakuja kupractice hicho kitu na kinazaa. Kwa hiyo unaona yule kijana aliyetoa lile oni anatoka Mwanza nadhani kama sikosei. Pengine watu wengi hata walishangaa wakati anayazungumza yale maneno na wakabaki kwenye picha kwamba je, linaweza likapokelewa ama vipi? Sasa unaweza ukaona kwamba uzito wa maoni yake ni namna ambavyo viongozi hawa wakuu walipokwenda pembeni katika kujadili jambo hili wakaona kwamba hii hoja iliyotolewa ni ya msingi na ni kweli tulimalize hili jambo hapa. Na kiukweli kulimaliza pale, tunaweza tukasema kwamba yule kijana na viongozi wakuu waliolikubali na kulipitisha lile wamekiweka Chama cha Mapinduzi katika mazingira salama zaidi kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu tunajua ni chama ambacho ni taasisi ya kisiasa. Na taasisi ya kisiasa pengine katika utamaduni wa kawaida, kama nafasi ile ingekuwa wazi na ikawa inahitajia watu, basi watu wengi wangeweza kutengeneza matarajio na matamanio ya kutaka kuipata ile nafasi. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba minyukano na vikumbo vingeanza kuelekea katika mkutano mkuu pengine wa kawaida ambao ungefanyika kwa malengo ya kutaka kuchagua watu hao. Kwa hiyo sasa kuepusha hayo yote, ndio maana Chama cha Mapinduzi wakaamua viongozi wakuu walimalize lile, na hata liliporejeshwa kwenye wajumbe wa mkutano mkuu wakaliridhia kwa kauli moja. Unaweza ukaona shangwe na nderemo zilizolipuka baada ya mwenyekiti taifa wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan alipolitangaza hasa jina pia la mtu ambaye amekabidhiwa dhamana hiyo, kwa maana Dr. Nchimbi, Emmanuel John Nchimbi.
Na hapo hapo labda CCM walizingatia nini mpaka kuamua kutoa kijiti hicho kwa Nchimbi?
Utafahamu kwamba Nchimbi amekuwa ni katibu mkuu sasa wa Chama cha Mapinduzi, na kwa muda mfupi tunaweza nikasema hivyo, tangu amechukua madaraka hayo amefanya kazi kubwa, na mwenyekiti mwenyewe wa CCM amekiri kwamba katibu mkuu kama mtendaji mkuu wa chama kwa kweli amefanya kazi kubwa sana ya kutengeneza mikakati ya chama. Na Dr. Nchimbi pengine kwa wasiomfahamu ni mwana mikakati mahiri. Yani ukiangalia historia yake tangu huko alikotokea, alikokuwa UVCCM, maana ameanza mbali kwenye chipukizi, baadaye akapanda akaja akaingia akaongoza baraza la vijana la Chama cha Mapinduzi, na baadaye akashika nafasi mbalimbali za uongozi serikalini. Ni mtu wa mipango sana, na kwa kweli hata alipoingia ndani ya ukatibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kama mtendaji mkuu, kiukweli alifanya ziara, akazunguka katika nchi mikoa mbalimbali, akazungumza na wanachama na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuna ujumbe maalum ambao alikuwa akipeleka wa kimipango na kimikakati hasa kuelekea katika mwaka huu wa uchaguzi. Kwa hiyo nadhani mwenyekiti na viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi wameridhika kwamba kwa namna utendaji aliyouonesha Dr. Nchimbi kwa kweli anastahili kwa nafasi hiyo. Na ukiangalia kiukweli hata namna wajumbe wa mkutano mkuu walivyolipokea lile, ni kwamba wameona kabisa kwamba ni mtu ambaye kwa nyakati tulizonazo anafaa sana kuweza kuchukua nafasi hiyo ya kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais, kwa sababu atamsaidia pakubwa sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunafahamu makamu wa rais ndio mshauri mkuu wa rais, lakini ni msaidizi wake.
Na Dr. Nchimbi ni mbobezi katika masuala ya utawala, kwa hiyo na hilo pia linaweza likawa lina mchango ndani yake. Na ukiangalia pia Mheshimiwa Rais naye pia ni mtaalamu wa masuala ya utawala. Kwa hiyo ni kama vile sarafu moja yenye sura mbili ambayo inaenda kutengeneza thamani fulani. Kwa hiyo nadhani Chama cha Mapinduzi waliitizama kwa umakini na wakaona kwamba huyu mtu anatufaa sana katika nafasi hii.
Na umetaja ufanisi wake kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama, lakini pia ametumikia wananchi kwa maana ya serikali. Labda ni alama gani ambayo ameiacha katika kipindi cha uongozi wake?
Ni nyingi, alama ni nyingi kwa sababu ya maeneo ambayo pia amehudumu. Ukiangalia kuanzia kule kwenye Baraza la Vijana la Chama cha Mapinduzi UVCCM, alilitengenezea mfumo na likawa ni baraza ambalo lenye kufahamika zaidi. Unajua hata hivi vyama vingine vya kisiasa ambavyo unaviona, kuna baadhi ambavyo kuasisiwa kwao havikuwa na mabaraza kama haya, lakini walijifunza kitu kutoka katika Chama cha Mapinduzi baada ya kutengenezewa kuwa na baraza ambalo lina ushawishi mkubwa, na ni kama alienda kufufua vile zile harakati ambazo zamani zilikuwa kwenye kitu kinaitwa Tan Youth League. Vijana wa TANU. Kwa hiyo kwa miaka ya katikati ni kama ilififia fifia hivi, vijana wakawa kama hawapewi kipaumbele, lakini baada ya yeye kuingia katika nafasi ile, kwa kweli alilirejeshea ile heshima yake baraza la vijana, na vijana wakawa ule mchango wao kwenye chama ukawa unaonekana. Lakini mbali ya hivyo amehudumu katika wizara mbalimbali, wizara ya mambo ya ndani, amehudumu wizara ya vijana, utamaduni na michezo. Huko nako pia kuna alama nyingi ambazo zimebaki, pengine kwa kuzitaja zinaweza zikawa ni ndefu sana, lakini wale ambao wamekuwa karibu naye katika majukumu ya kazi wamekuwa wakimtaja kwamba ni mtu mzuri sana katika maeneo ambayo amekabidhiwa. Alafu pia ni mtu ana misimamo. Kwa hiyo wanaamini katika kile anachokiamini na ni mtu wa mikakati kama nilivyosema. Kwa hiyo anapopanga mikakati yake na anaiamini, basi anaisimamia vizuri kuhakikisha kwamba inaleta ufanisi. Kwa hiyo ndio maana hata kwamba pamoja na kwenye historia hapa mwanzo mlionyesha kwamba aliwahi kukutana na misukosuko kadhaa hivi ndani ya Chama cha Mapinduzi na mpaka kutaka kuadhibiwa kidogo. Kwa nini alichukua maamuzi yale, lakini utaangalia ndo tafsiri ile ile ya kwamba kuna kitu alikuwa anakiamini katika kile ambacho alikuwa anakisimamia, na kiukweli kimechangia pakubwa. Na hata katika huu mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi sasa, kuna kitu pengine hakizungumzwi sana katika mijadala. Watu wamebaki wakizungumzia kuhusu wagombea, mgombea urais wa Muungano, mgombea urais wa Zanzibar na mgombea makamu wa rais. Lakini kuna mabadiliko ya katiba ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi katika namna ya kupata wagombea wa nafasi mbalimbali. Utakumbuka katika chaguzi zilizopita maelfu kwa maelfu ya watu walikuwa wanajitokeza kwenda kuchukua fomu za Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi mbalimbali. Hadi Watanzania wakawa na mawazo, mbona kama kila mtu sasa anakimbilia huko? Kwa nini? Je, ni rahisi zaidi kupata madaraka kupitia Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo inawezekana hiyo dhana ilianza kujengeka, watu wakaona kwamba sehemu ya kutoboa kirahisi maisha hata kama hauna ufahamu mzuri wa masuala ya siasa na uongozi ni kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini katika mabadiliko haya ya katiba, maana yake yamekwenda kutengeneza chujio la kwamba yule ambaye anataka kuwania nafasi, iwe ni udiwani, ubunge ama nafasi nyingine ya kuchaguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, itabidi upite kwenye chekecha maalumu ambalo sasa hilo chekecho kulingana na mabadiliko haya ya katiba litaenda kuvuna wale ambao wana sifa stahiki na ufahamu katika masuala ya kiuongozi, ndio CCM inataka kuona. Sasa huu ni miongoni mwa mipango ambayo katibu mkuu anaiacha kama alama, ambaye ni Dr. Nchimbi, anaiacha kama alama ya mipango ambayo ameitengeneza kwenye CCM ili kukifanya kwamba kiwe ni chama ama ni taasisi ya kisiasa yenye cream ya watu ambao wanauelewa mkubwa wa masuala ya kiuongozi ili waweze kutoa mchango kama chama hicho kitakubalika kwa wananchi wa Tanzania wote kupitia sanduku la kura kwenye uchaguzi mkuu, basi waweze kutoa tuseme waweze kuwa na majibu ya changamoto ambazo Watanzania kwa mamilioni wanazo katika taifa lao.
Na okay.
Endelea Sara.
Mgombea mwenza ni kama mkono wa kushoto tunasema wa yule ambaye anasimama pale juu kugombea urais. Kwenye Biblia tunaona Harun alikuwa anasimama kuishika mikono ya Musa wakati wa Israeli wanapigana na Wafilisti. Na sasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, Nchimbi ndo ambaye atasimama kama mgombea mwenza mbele ya Rais Samia. Unamuona akifit kwenye hiyo nafasi na kuwa msaada kwa Samia kwenye mbio zake za kutetea kiti chake cha urais?
Bila shaka katika mizania ya kisiasa anafiti ile eneo, kwa sababu pamoja na yote tuliyoyasema, lakini pia ni mtu ambaye anapenda majadiliano ya hoja. Ni mtu anapenda majadiliano ya hoja. Kwa hiyo naamini hata majukwaa yenyewe ya uchaguzi wa mwaka huu Ya upande wa Chama cha Mapinduzi kwa namna walivyopanga safu yao yatachangamka sana, kwa sababu ni mtu wa mipango lakini na mikakati, lakini pia ni mtu wa kupenda majadiliano ya hoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa nafasi yake kama makamu wa rais, utakumbuka katika uchaguzi uliopita ambapo rais wetu wa sasa alikuwa ni mgombea mwenza wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukaona tofauti na pengine utamaduni ambao ulikuwepo miaka ya nyuma, wagombea wa Chama cha Mapinduzi wakaanza kwamba mgombea urais anaweza akatembea peke yake na kampeni yake na mgombea mwenza akatembea peke yake na kampeni yake, na walifanya vizuri. Kwa hiyo Dr. Nchimbi kwa namna na kaliba ya namna alivyo, unaweza ukaona kabisa ni mtu ambaye atakuwa anapanda kwenye majukwaa ya kisiasa, anajibu na kufafanua hoja mbalimbali, kwa sababu wao pia kama chama tawala wana mengi ambayo wanapaswa kuwa wanayajibu kwa wananchi, kwa sababu ndio wamekabidhiwa dhamana za uongozi kwa miongo kadhaa ya taifa letu. Kwa hiyo ina maana Watanzania changamoto mbalimbali walizonazo na matarajio na matamanio walionayo, wangependa kupata majibu mujarabu kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wagombea kama hawa, maana yake ni kwamba watakabiliana na hiyo hali kwenye majukwaa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Dr. Nchimbi atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja katika majukwaa ya kisiasa, na nadhani hiyo ni sifa nyingine ambayo wale ambao wamempoint Dr. Nchimbi waliiangalia pia wakaona kwamba huku tunakoelekea na kwa zama tulizonazo, kwa sababu sasa hivi zinahitaji ushawishi mkubwa na hasa kwa kundi kubwa la vijana ambao ndio wapiga kura. Siku hizi kuna kizazi kinaitwa Gen Z. Sasa hawa Gen Z wanahitaji kupata mtu ambaye anaweza akawashawishi vizuri. Ndio maana hata mwenyekiti akasema na tumeamua baada ya kutafakari kwa kina huko kwenye chama, tumeamua tuje na jina la kijana wetu. Alitumia neno kijana. Ingawa Dr. Nchimbi anaonekana sasa anaenda kwenye umakamu, kwamba ni mtu wa makamu ambaye sasa anaelekea, lakini ametajwa kama kijana kwa maana kwamba anaweza kuishi nao na akawashawishi na akazungumza lugha ambayo vijana wakaielewa.
Anaweza kuzungumza ile lugha ya vijana.
Sawa sawa. Tunakushukuru wewe unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Saidi anatupa madini mengi sana hapa. Sabael Sanane anasema nawapata vizuri sana kutoka Cape Town, Afrika Kusini. Asante sana. Salvatore Stefano anasema, dada Imani, naomba unifikishie salamu zangu za dhati kabisa kwa Saidi Msonga, na mkubali vibaya mno, najisikia fahari sana kusikia kutoka kwake. Msonga ni bingwa sana sana, na hakika Crown Media ni nyumbani. Hapa ni nyumbani na tutakutanisha na watu wengi sana ambao labda ulitamani kuwasikia. Salvatore jamani anasema Msonga, shabiki yako niko hapa nasikiliza madini hayo. Sawa sawa. RJ Sports anasema Ryson Raim anasema jamani. Sawa, nitaendelea kusoma maoni yenu baadaye. Namaliza naye Afsa Abduli anasema Crown ndani ya kasri la Kikeke. Asante sana Saidi, tunakushukuru sana sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.